Na mtazamaji, karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Hali duni ya maisha kwa jamii inayovizunguka vivutio vya utalii wa utamaduni ni miongoni mwa changamoto zinazotajwa kuchangia kupunguza thamani ya uwepo wa mila, desturi na tamaduni za eneo husika. Tupate taarifa.
Ni miongoni mwa zana za jadi ambazo zilitumiwa enzi hizo kama ni kifaa cha kusagia nafaka, ni sawa na ilivyo kwa mashine hizi za kisasa, ingawa baadhi ya maeneo bado wanadumisha mila na tamaduni kwa kutumia zana hizi. Vifaa hivi na vingine vingi kwa sasa ni miongoni mwa zana za utalii, na endapo vitatangazwa vyema vitakuwa ni vivutio vitakavyowashawishi watalii kuja nchini kuona mambo ambayo awali yalifanywa na mababu zetu, na ujio wa watalii nchini utaliingizia pato taifa na hivyo jamii kuthamini tamaduni zao.
Kumekuwa na kasumba ya kuto kuthamini vitu vyetu vya ndani, hasa sisi vijana, kwa kuto kujua thamani yake. Vijana wengi sana tumekuwa tukipenda sana kununua bidhaa za nje bila hata kuelewa tunafaidika na nini.
Pamoja na mambo mengine, masuala ya urembo nayo ni miongoni mwa mambo yanayonogesha utalii, ingawa baadhi ya watu wamekuwa wakijiremba kwa kutumia bidhaa za urembo kutoka nje ya nchi na kupuuza vitu vinavyotengenezwa na wazawa nchini.
Vivutio vingi vya aina hii na idadi kubwa ya watalii wanaokuja namna hiyo, ikifanya kazi vizuri na vyombo vya habari kama sehemu zingine ambavyo wamefanya, imewawezesha watu wa maeneo yale kuwa na maisha bora, wakaondokana na umaskini wa kipato. Hazitumika vizuri ili kuongeza vipato kwa wenyeji.
Lakini kama inavyofahamika kuwa kila kabila lina mila, desturi na tamaduni zake, kuanzia katika mfumo wa vyakula, ambapo pia baadhi ya watu wamepiga kumbo vyakula vya makabila ya kwao na kuvitukuza vyakula vya kigeni.
Wanyamapori ni utalii uliozoeleka, lakini kuna mila za Wahehe hata za kusaga bagia. Ule ni utalii, kuna watu hawajui. Watu wanaenda Arusha kuwaona Wamasai. Je, wakija Iringa kuona wazee wa Kihehe wakivaa mgolole? Kuvaa mgolole ni utalii pia.
Mwalimu Jimson Sanga ni mlezi wa utalii kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Anaona kasumba ya kuiga hata ulaji wa vyakula vya mataifa ya kigeni ni kujisababishia umasikini.
Vyakula tunavyohudumia mahotelini mwetu vimebebwa na vyakula vya kigeni, lakini ukienda kwamba kwa utamaduni wa Tanzania vyakula vya utamaduni vingeuza zaidi. Ukarimu ni wakarimu, lakini vyakula vyetu sio vya kitamaduni. Kama tungetilia mkazo kwenye vyakula vya kitamaduni, basi vingeweza kuuza zaidi, tena vipikwe.
Aidha, Mwalimu Sanga anasema kuna umuhimu kwa Watanzania kuthamini mila na tamaduni za makabila ya kwao.
Mtu anayekuja hapa mkoani Iringa, akifika manispaa ya Iringa, yeye ni mtalii, atafurahi sana akikutana na maboga, atafurahi sana akikutana na mkalifya, atafurahi sana akikutana na mboga kama mboga ya kunde hivi, atafurahi kwenye matunda akiona kwamba anapewa matwepeli, atafurahi anavyopewa matunda kama mifudu. Ni chakula kigeni hajakizoea. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi anavyoambia mtu nakula msasati, nakula maboga, nakula kande.
Kwa mujibu wa sera ya utamaduni, serikali kuu ina jukumu la kuratibu na kusimamia uendeshaji wa shughuli za utamaduni, huku serikali za mitaa zikiwa na wajibu wa kutumia utamaduni kama ni kichocheo cha maendeleo ya jamii katika nyanja ya uchumi, kwa kuziona fani hizo za utamaduni kuwa ni vyanzo vya mapato. Oliver Moto, Star TV, Iringa.